Tunaingia ghaslul mar'a, kukoga mwanamke. Ghaslul mar'a, kukoga mwanamke. Mwanamke akoga vipi? Anasema ghuslul mar'ati, kukoga kwa mwanamke, ka ghasli rajuli, ni kama kukoga kwa mwanamme, hakuna tofauti. Tofauti ziko ndogo tu, ila isipokuwa tu anna almar'ata, hakika mwanamke, la yajibu alaiha, halazimiki yeye an yanqudha dhafirataha, kufumua misuko yake. Tumeona mwanamme unatakiwa upileze madole kwenye nywele mpaka uhisi maji yaingie ugozini. Mwanamke yeye, twajua wanawake wana tabia ya kusuka nywele na ndiyo shiari yao au ndiyo shiari ilivyo. Sasa yeye isije kampelekea kaona natakiwa nitie madole chini ya ugozi na nimesuka, waingiaje madole chini ya ugozi? Haingii. Kwa hiyo nkufumua. Na wanawake wengi wajua hivyo, mpaka wengine huachika kwa sababu hiyo. Utalo jambo dogo jepesi jepesi, lakini kuna wengine huachika kwa sababu ya hiyo tu. Kivipi? Wengine watanishangaa, aachika kivipi? Ndiyo yeye anavyojua kwamba lazima vidole viingie chini ya ugozi na viingii ila afumueni nywele, kwa anavyojua yeye. Kwa maana hiyo, na wenyewe wanakuambia sasa sijaosha nywele, si ndio wanavyosema hapo? Mpaka afumue azikoshe na zile nywele. Sasa apata talaka kivipi? Kapata mume, wanaume ndio sie wako, Allah kawajalia siku moja, wako wengine shekhe wanakwenda safari mara nne. Usijione mimi na we mpaka mwezi mwezi mara moja. Na hiyo mara moja kwa shida, kwanza wakaa kwenye bao kwanza, ukienda watu weshalala upate usalama. Wako wanaume shekhe, kwa siku mtu ala mara nne. Twafahamiana? Tumbo lake zima, digestion inafanyika vizuri kwake. Sasa hivi kaona njaa, kamwambia mama mpakulie, kampakulia kala. Tuko pamoja? Baada ya kumaliza kula, mama kaenda kukoga, kafumua nywele zake. Si ana imani ya kufumua nywele? Kafumua nywele zake, kaenda kukosha nywele, kamaliza. Wamekaa mara saa 4 za mchana, njaa imepanda tena, pakua. Kapakuliwa sahanini, kala ubwabwa tena. Twaelewana? Tuko pamoja? Mama anakwenda kukoga, anafumua tena nywele. Wasusi wenyewe ndo wao jamani, eh? Sasa kufika saa 9 jamaa, njaa imekuja tena. Mwanamke anambia sasa niachie. Mambo ya kufumua unifumulisha fumua nywele, mimi sina msusi bwana, nishachoka kusuka nywele na kufumua. Twaelewana? Akataa sasa kumpakulia mumewe chakula kwa sababu keshachoka kufumua fumua nywele akisuka. Sasa hivi nimekwenda kwa shogangu kansuka. Tena we sasa hivi tena hii na we tena, akataa. Na aliyekataliwa pengine mmatempa. Maana kuna wengine hukataliwa, hupigwa mwezi miwili, anapangiwa data kama mgao wa umeme. Naye arizika. Lakini kuna wengine matempa hakubali wala. Anakuja juu na kuwa kianzo kishindo kinaanzia hapo, watu wagombana hapo, yatoka talaka hapo. Si unajua watu wenye tempa kina sie. Au vipi jamani? Sababu ni nini? Kufumua nywele na kusuka nywele. Kwa hiyo tofauti iko hapo kwamba mwanamke hafumui nini misuko yake, amimine tu maji mimino yake mitatu au makopo yake matatu, ajitahidi kusugua sugua huku huku juu juu, ajisugue sugue sugue sugue, basi yeye sheria ishamkubali. Tunaelewana? Wala asibakie na shaka, he, ndio vipi sasa? Sasa maji hayajafika. Kama vile ulivyokuwa unaamini kuna sheria ya kupaka hofu. Tunaelewana? Wakati sheria ilikuwa ni kukoshwa mguu ukiwa huna hofu, si ndio? Lakini ukiwa na hofu mguu haugusi maji, wapaka hofu na sheria ikakukubalia, si ndio? Basi na wanawake wamekubaliwa katika somo la sheria usulul fiqh linasema almashaka yajlibu taysir, kwamba kwenye shida sheria inapelekea kuwepesisha lile jambo lenye shida. Na kufumua na kusuka nywele, wanawake kila wakikoga habari ya kufumua ni shida. Usione mie na wewe ndo kwa hatujapewa sheria ya kusuka suka nywele na kunini, kwao shekhe shida.
Na ukitaka kujua shida, kuna wanawake shekhe wakaa mwezi nzima hawajasuka nywele mpaka zimekaa kama ziliokotwa jaani. Maana mwingine kwa kusuka hajui, yeye mwenyewe kujisuka mwenyewe hajui. Alafu sasa fumua asubuhi, jioni afumue tena, sijui shida inakuwa. Kwa kuwa kuna shida, basi inapelekea kuwepeseshiwa. Ndio maana wao hawalazimiki wao kufumua nywele wanapokoga josho kubwa, iwe la janaba ndio josho kubwa iwe la haidhi. Akiamua mwenyewe kufumua afumue tu, pengine ndio hivyo asema mwenyewe nitakanzikoshe nywele zangu, ukatazu, si haramu. Lakini ulazima kwamba kwa kuwa hujafumua ndio hujakoga, a. Nywele unzisuka sasa hivi bwana, msuko mzuri tena ulikwenda utolea pesa, shemegi ana furaha, alafu eti uenda ufumua sasa hivi alo. Kisa nini? Eti kwa sababu nakoga. Hawajibiki kufumua nywele zake. In wasala almau ila asli sha'ri, ikiwa yafika maji kwenye shina, mashina ya nywele. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya Mama Salama Allah mridhie, anna mra'atan qalat, hakika mama mmoja, mwanamke mmoja alisema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inni mraa, mimi ni mwanamke ambaye ashuddu, nimefunga dhufru, misuko rasi ya kichwani mwangu, nimefunga misuko yangu. Afa anqudhuhu, niifumue misuko hiyo, liljanaba, nkikoga janaba? Qala, Mtume akajibu akamwambia, innama, hakika si vinginevyo, yakfiki, ya kutosha wewe, antakhthi alaihi, kumimina juu ya misuko yako hiyo, thalatha hathayati, mimimino mitatu, mimai ya maji, thumma tufidhi ala sairi jasadiki, kisha utamimina kwenye mwili wako mwingine uliobakia, ya kutosha. Fa idha, basi ukifanya hivyo, anti kad tahirti, wewe umeshajitoharisha. Shafanya hivyo, ushajitoharisha. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wakala, na akasema Imam Tirmidhi hasanun sahihun, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Misamiati ya Tirmidhi anakuwa na misamiati kama hii. Kwa hiyo hadithi hiyo hapo moja ushahidi, lakini pia nyingine wa an Ubaidi bin Umair, kutoka kwa Ubaidi bin Umair, Ubaidi bin Umair radhiyallahu anhu kala, Allah amridhia, amesema balagha Aisha, ilimfikia habari mama Aisha radhiyallahu anha. Balagha Aisha, ilimfikia habari mama Aisha, tusimwite bibi maana tumezoea wengine bibi Aisha, bibi yako huyu. Tumezoea maustadhi kufanya hivyo Sikia bibi Aisha, bibi Aisha si bibi yetu sisi bwana. Wake wa Mtume sisi ni mama zetu. Mwite mama, useme bibi Aisha, bibi Hadija, sijui bibi nani. Mama Hadija, mama Aisha, ndiyo Qur'an ilivyotuambia mama zetu, si bibi zetu. Naam. Kwa hiyo anasema balagha Aisha radhiyallahu anha, ilimfikia habari mama Aisha Allah amridhie, anna Abdullah ibn Umar, ya kwamba Abdallah ibn Umar yaamuru nisa, awaamrisha wanawake, idha ightasalna, wanapokoga, an yanqudhna ruusuhinna, wafumue nywele zao. Abdallah bin Umar ni katika masahaba wanafikihi wakubwa. Kwa zama zile kulikuwa kuna madarisi alfiqhia nyingi tu. Kuna madarisi Abdallah bin Umar, kuna madarisi Abdullah bin Abbasi, kuna madarisi za kina wengine kina Abdallah bin Mas'ud na wengineo, sawa eh? Lakini hasa zilizokuwa zafahamika katika madarisi fiqhia kwa wakati ule ni Abdallah bin Umar na madarisi ya Abdallah bin Abbas. Tunaelewana? Madarisi mbili hizi za kifikia, moja ilikuwa kidogo imechangamka, moja kidogo iko baridi baridi. Tuwafahamiana? Fiqh ya Ibn Abbas ilikuwa kidogo iko baridi, manake ile ya kati na kati, si yenye tashaddudi. Fiqh ya Abdallah bin Umar ilikuwa fiqh yake ile iliyochangamka changamka, ina tashdidi tashdidi. Tunaelewa tusema tashdidi eh? Ndio kama hivyo, yeye akawa analazimisha wanawake wakikoga, ambia bwana nyinyi hamkogi mpaka mfumue nywele. Ndio fatwa yake yeye ilikuwa. Kwa wanawake wakapata shida sana, wanafumua nywele zao wakitaka kukoga. Ikamfikia habari mama Aisha kwamba Abdallah bin Umara alazimisha wanawake wakikoga lazima wafumue nywele zao, kwa maana kama hawajafumua wao itakuwa kukoga kwao hakujathibitika bado. Tunaelewana? Basi fakalat, Mama Aisha akasema hivi, ya ajaba ibn Umar, jamani, maajabu ya mtoto wa Umari haya. Ya amuru nisa, awaamrisha wanawake, idha ightasalna, wanapokoga, yanqudhu ruusahunna, wafumue nywele zao. Afala yaamuruhunna, basi asingewaamrisha bora an yahliqna ruusahunna, wanyoe nywele zao. Tunaelewana? Si kwamba ndio fatwa Mama Aisha atoa kwamba watu wanyoe nywele, kutokana na ile fatwa ya Umar, ya Abdullah bin Umar kwamba isiyo nasema awaamrisha wanawake wafumue nywele, basi si bora ingewaambia wanyoe kabisa, maana hawapa shida, wankishanyoa atakuwa hapati shida, basi tu kwenye para kikoga atamwagia maji tu. Lakini kwamba tena kila wakati watu wafumue nywele, bora ingewaamrisha wanyoe nywele zao. Wakati kunyoa nywele ni haramu kwa mwanamke jamani, Isije ikaonekana kwamba hapa Mama Aisha kaamrisha watu wanyoe, wanawake wanyoe nywele, kwa maana kunyoa nywele wanawake wafaa. Hii kaisema katika njia ya taubihi, kwa njia ya kugombeza. Unamkuta mtoto umepanda mgomba wako au ning'inia, unamwambia bora ukate kabisa, ndio umemwamsha kwamba kweli nataka ukatwe, ndivyo ilivyo. Maana yake ndio unamgomba, si bora ungeukata kabisa bwana mkubwa. Ndio hii Mama Aisha anamwambia si bora ingewaambia wanyoe, maana wengekuwa hawapati shida, lakini yeye anawapa shida. Na katika madarasa fiqhia katika zama hizo pia, na Mama Aisha alikuwa ni katika miongoni mwa wanachuoni aliyekuwa na madarisi yake vile vile, mpaka wanaume wakaenda akisoma kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Tunaelewana eh? Naam. Afala ya'muruhunna, hivi kwa nini asingewaamrisha? Si bora ingewaamrisha an yuhlikna ruusahunna, ingewaamrisha bora wanyoe nywele zao. Kwani asiwaambie wanyoe? Sema lakad kuntu, hakika nilikuwa mimi, aghtasilu ana, nikikoga mimi, wa Rasulullah na mtume twakoga pamoja, min inai wahidi, kwenye chombo kimoja, wama azidu, na sina ninalozidisha, ala an afragha, juu ya kumimina, ala rasi, kichwani kwangu, thalatha ifraghati, mimimino mitatu. Wala hajanambiapo mme wangu mtume fumua nywele, yeye amrisha tu wafumue, wakati mimi nimekoga na mtume katika chombo kimoja twakoga, na hakuna mimi nilikuwa nikilizidisha kwenye kukoga zaidi ya kumimina mimimino mitatu kichwa kwangu, na hajanambiapo mtume afumua nywele. Yeye afumulisha tu nywele kwa sababu gani? Hiyo ni jitihadi yake Abdullah ibn Umar. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Imam Ahmad na Muslim. Wa yustahabu, na inasuniwa, lilmar'ati, kwa mwanamke, idha ightasalat, akikoga, min haidhi, kama kakoga haidhi. Wa yustahabu lilmar'ati, na inasuniwa kwa mwanamke, idha ightasalat min haidhi au nifasi, anapokoga hedhi au nifasi, damu ya uzazi, inasuniwa an taakhudha kit'atan min qutni, achukue kipande cha pamba, kit'atan min qutni, kipande cha pamba, wa nahwihi, na mfano wa pamba, hata kitambaa chochote kile, watudhifu, alafu akiingize hichi kitambaa au hii pamba, ilaiha, kwenye hii pamba, miska, aitie miski ile pamba au kile kitambaa akitie miski, au tayiban, au manukato yoyote yale, akitie manukato. Thumma, kisha tatba'u biha, akiingize au afuatishie na kipamba hiyo athara dami, kwenye ile alama na athari ya damu, kwa maana ajiingize nacho kule kwenye sehemu ya siri. Nafahamika sijui? Akisha ile wakati anakoga, achukue, akishamaliza kukoga, achukue kitambaa au pamba, aitie miski kama anayo, hana miski achukue japo manukato yoyote, akitie ile pamba, halafu ajiingize kule. Sio ndo maana akiingize, maana ndio tufahamiane uzuri, akitie kule kwa ajili ya kuondosha ile athari ya damu.
Tupo watu wafiki wakasema akikosa hata dongo ajitie. Sawa eh? Hata dongo ajitie kwa ajili ya kuondosha athari ya nini? Ya damu. Lengo ni nini? Litatayiba almahalla, kwa ajili ya kupasafisha ile sehemu iliyokuwa inatoka damu. Watadfa anhu, na kuondosha kwenye sehemu ile raihata dami, ile harufu ya damu ambayo alkariha ilikuwa ni mbaya, kwa sababu ile damu ina harufu mbaya. Kwa hiyo anatakiwa ajitie hayo manukato kule akutie, ili kuondosha ile harufu ya damu ambayo ilikuweko mbaya harufu yake. Tupo raihata dami, kuondosha harufu ya damu alkariha ambayo ilikuwa ina karaha, ile damu harufu yake ina karaha mbaya. Ushahidi wa hayo, fa ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna Asma binti Yazid, kwamba hakika Asma binti Yazid saalat nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume rehma na amani yake, an ghusli almahid, kuhusiana na kukoga hedhi. Qala, Mtume akasema, taakhudhu ihdakunna, achukue mmoja wenu maaha, maji yake, wasidrataha, na mkunazi wake, si leo tutakugia sabuni yake, basi fatutahira, akoge, fatuhsina tuhur, afanye vizuri ukogaji wake, akoge vizuri. Thumma, kisha tusibu ala rasiha, ajimiminie kichwani kwake, fatadlukuhu dalkan shadida, asugue kichwa chake usuguaji uliokuwa shadida, mzuri sana, hata yablugha shuuna rasiha, mpaka maji yafikie, yablugha yafikie shuuna rasiha, kwenye mashina ya nywele zake. Thumma, kisha tasubu alaiha alma, chafika vidole kwenye shina ya nywele, amimine maji. Thumma taakhudhu fursata, kisha achukue pamba mumassaka iliyotiwa miski, fatutahira biha, ajitoharishe kwa pamba hiyo yenye miski, kwa maana ajiingizie kule, sio aingize alafu aache, anaweka kwa muda angalau, alafu harufu ikishakatika basi. Qalat Asma, akasema mama Asma, wa kaifa tutahiru biha, akauliza aliposema Mtume kwamba ajitie pamba, aitie miski alafu ajiingize kule, ajitoharishe kwa pamba, yeye akabakia na shaka, akauliza qalat Asma, wa kaifa tutahiru biha, atajitoharisha vipi kwa hiyo pamba? Qala, Mtume akasema subhanallah. Hiyo ni alama ya mshangao eh? Subhanallah, yani ametakasika Allah, hujajua jinsi ya kujitoharisha kwa pamba vipi? Qala, akasema subhanallah, tatahuri biha, hebu kajitoharishe kwa hiyo, manake jiingize hiyo. Fakalat Aisha, akasema mama Aisha, kaannaha takhfi dhalika, yani kama kwamba yule mama ilikuwa takhfi dhalika, kama anaficha kidogo, anaogopea ogopea, ana hofu na kuficha ficha kwamba tena mtu ajitie pamba, kama ana hofu kidogo kujitia pamba huko. Sasa pamba ina tatizo gani? Kwa ingia makubwa zaidi kuliko hayo. Samahanini eh? Kaannaha takhfi dhalika, kama kwamba alikuwa aogopa kwa jambo hilo. Mtu akamwambia hebu kajisafishe huko wewe. Tatabai atharu dami, akaambiwa ifuatishie hiyo pamba uliyoitia miski, ifuatishie kwenye ile athari ya damu. Wasaalathu au wasaaltuhu, sio saalatuhu eh? Na nilimuuliza an ghusli aljanaba, kuhusiana kukoga janaba. Ile ilikuwa kukoga hedhi. Kukoga janaba vipi? Fakala, akasema taakhudhina maaki, utachukua maji yako, fatutahirina, utakoga, fatakhsinina tuhuri, utakoga vizuri, au ablighi tuhur, yani au akamwambia ifikishe uzuri tohara yako, kukoga kwako kufikishe vizuri. Thumma, kisha tasubu ala rasiha, kisha mimina kichwani mwake, mimina kichwani mwake maji, fatadlukuhu, asugue hicho kichwa, hata yablugha shuunu, mpaka yafikie vile vidole kwenye mashina rasi ya kichwa ya nywele zake. Thumma tafidhu alaiha alma, kisha amimine juu yake maji. Fakalat Aisha, akasema Maisha, naam, ni'ma. Mama Aisha akasema hivi, ni'ma nisa nisaul ansar. Baada ya kusema neno akasema Wanawake bora, ni'ma nisa, wanawake bora, nisaul ansari, ni wanawake wa Kiansar. Kwa nini? Anasema ndiyo, lam yamnaahunna, yani haikuwazuia wao alhaya, ile haya, an yatafakna, kujitafuta, yani yatafakahna, haikuwazuia haya kujipatia utambuzi, fiqh yani fi dini, kujitafutia ufumbuzi wa dini haikuwazuia. Tofauti na wanawake wengine, mtu anaona haya kuulizia, ana tatizo kama hilo. Maana ni mambo ya habari nzito kwamba mtu anakwenda kumuuliza mwanamme, maana mtume mwanamme anakwenda Rasulullah, vipi mtu akoge, akikoga akoga vipi, uko afanyaje akikoga haidhi? Aambiwe sijui jitie maji halafu jitie nini huko. We mjibuji pia unaweza ukapata haya, ukaona shida kumjibu, kumwambia halafu jitie pamba huko, unamwambia na mko pale pale. Sasa lakini yeye muulizaji hawajaona aibu wao, wakaacha kwenda kuuliza kupata elimu, eti kwa sababu wanasikia aibu na mambo yenyewe ni ya aibu. Usemeje? Ya aibu. Wengine huwezi kuuliza kwa sababu ya aibu. Wao walikuwa hawaoni aibu, aibu zao, haya zao hazijawazuia wakashindwa kupata elimu eti kwa sababu najisikia aibu. Ndio akasema katika wanawake bora basi wanawake wa Kiansar, kwa sababu lam yamnaahunna alhaya, haijawazuia haya zao an yatafakahna fi dini, kupata utambuzi wa dini yao, kutafuta utambuzi wa dini, haya zao hajawazuia hivyo. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na jamaa na kundi la maulama wa hadithi wote, illa Tirmidhi, isipokuwa Imamu Tirmidhi. Wallahu alam. Inshallah tuishieni hapo leo, tutakuja kuondoka masailun tataallaqu bil ghusli. Kama kuna swali inshallah tuulize. Hakuna swali inshallah. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna ittiba'ah. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.